Mtazamaji wa DSS TV, asante kwa kuwa nasi. Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu,
Subscribe akaunti yetu YouTube DSS TV Tunduma.
lakini pia usisahau kutufuatilia kwenye akaunti yetu ya Facebook DSS Habari Tunduma. Like ukurasa wetu wa Facebook DSS TV, Instagram na Twitter DSS TV Tunduma Tanzania.
DSS TV tunasema ulipo tupo.
Wale ambao sio wafuasi wa Chadema lakini waliwiwa na tendo ambalo lilimkuta kiongozi wetu mbunge wa Singida, lakini pia mwanasheria wa chama, lakini pia ni rais wa TLC. Lakini tunachukua nafasi hii kama mkoa, bado tunaendelea kuwashukuru watu kwa michango yao, tunaendelea kuwashukuru watu kwa maombi yao, na bado tunawaomba waendelee kuchangia, lakini pia tunaomba pia waendelee kutuombea kuhakikisha wasichoke mpaka kamanda wetu atakapofikia kuweza kuwa naye tena aweze kufanya majukumu haya akiwa sawa sawa. Baada ya kusema haya, niingie moja kwa moja kwenye hili swala ambalo pia mmejaribu kulizungumza mapema kwamba mmekuja kututembelea kama wenye viti wa serikali, na mimi nitaomba nitafsiriwe kwamba nitakapozungumza nitazungumza kama mwenyekiti wa serikali ya mtaa ambaye ni mmoja wa wenye viti wa kongwe kwenye mji wa Tunduma. Sisi ndio waasisi ambao tumeanza na mji huu ukiwa unaitwa hadi mamlaka ya mji, lakini mpaka ilipopata sifa ya kupata hadhi ya kuwa mji tumeshiriki kwa kiwango kikubwa. Lakini leo tunapofika kusikia kuwekewa vikwazo vya baraza la madiwani na wenye viti, tumepata mshtuko mkubwa, lakini ni jambo zito sana, linahitaji kulizungumza ukiwa katika sifa za uongozi, linahitaji hekima, linahitaji busara. Lakini jambo hili sio la kukimbia kuzungumza bila kuangalia kitabu kikuu cha nchi kinasema nini, kinamtambueje huyu mwenyekiti kwenye level yake. Kwa hiyo mimi nadhani wakati mwenyekiti mwenzangu anazungumza anapumzika, niseme kwamba tutajikita kuzungumza kama wenye viti, hatutagusa kwenye eneo la madiwani kwa sababu sio ngazi yetu. Lakini kwa kuwa bahati nzuri jambo hili lilipotokea tumejaribu kukaa, wakatusomea barua, na bahati nzuri watendaji wametukabidhi barua hizo ambazo ni kopi, ni nakala ya barua ambayo aliandikiwa mkurugenzi ikimwelekeza kusitisha shughuli za watumishi kwamba wasisikilize maelekezo ya madiwani ya wenyeviti wa mitaa. Sasa tunajua mpaka pale ambapo hekima itatamalaki kumaliza mgogoro huu. Sasa kwa wakati huu ambao ninatoa nafasi kidogo kwa ndugu yangu aweze kuzungumza mawili matatu, nadhani tutakwenda kuangalia tuone kwenye katiba yetu inasema nini, imempa mamlaka gani mwenyekiti. Lakini pia tutabidi tusome majukumu ya mwenyekiti. Unajua wakati fulani unaweza tukazungumza lakini tusijue huyu mwenyekiti ambaye huwa tunasema ana mikutano yake ya wakazi kwenye mtaa, anakaa kwa mara ngapi, anafanya nini na nini majukumu yake. Lakini yawezekana tukajikuta tumewekwa kwenye huu mgogoro wa vikwazo bila kujua huyu mwenyekiti wa baraza la madiwani ana mahusiano gani kati ya wenyeviti wa serikali. Na ukisoma barua ile vizuri imeeleza wazi kwamba mwenyekiti wa madiwani alitoa tamko kwamba hatahusiana na mkuu wa wilaya. Lakini pamoja na kusema hayo, tunataka tumwangalie huyu, labda tuwaeleze tu kwamba sisi kama wenyeviti wa serikali za mitaa ofisi yetu ni ipi, na mwenyekiti wa halmashauri ana mamlaka yapi, mwenyekiti wa mji ana mamlaka gani kwa wenyeviti. Kwa hiyo tutazungumza kidogo baadaye nitakapokuja.
Ndugu watangazaji, binafsi nipende kuwashukuru kututembelea hususani kwenye kata yetu ya Maporomoko, mtaa Milimani, ambayo ni karibu na kata yangu nakotoka mimi Kaloleni, mtaa wa Danida.
Bila kuwashukuru wananchi wangu walionipendekeza kwamba mimi niwe msemaji mkuu katika mtaa wao, mmojawapo ya wananchi kutoka kata ya Danida, mtaa Danida, kata Kaloleni. Kweli ni mambo ya kusikitika sana kwa jambo lililotukuta, limetuchanganya akili. Hatujui lengo ni nini, mazumuni yake ni nini. Wakati tunajua kwamba sisi ndio tuko na watu pale chini, tuunganishe watu kutoka chini mpaka serikali kuu. Sasa tunashangaa mtu kufika tu katikati, sasa yanatuchanganya. Yale maneno ni ya maneno ambayo yako kikanuni au yako kisheria au ni malumbano ya mtu binafsi. Linatupa shida kidogo, kwa sababu tunavyojua kama kuna kosa limetokea, kuna kanuni, kuna sheria. Watu mnakaa, mnajadili, mnaongea, mnajua matatizo yake ni nini, athari zake ni nini. Sasa ni kila mtu anaongea anavyojua yeye kwamba mimi ni fulani naamua nafanya hiki. Sasa wasijue sasa madhara yanayompata ni nani. Sana sana wanatuumiza sisi ambao tuko chini ya wananchi waliotuchagua. Leo hii ukitaka shida zote, anayejua matatizo yote ya wananchi ni mwenyekiti wa mtaa. Licha ya diwani kumfikia, yanafika kwa mwenyekiti wa mtaa, yanamwendea diwani, yanafika huko mbele. Sasa mtu alikotoka amefika katikati amesema sitaki ushirikiano huo. Sasa hatujajua sasa. Labda tungependa kama waandishi wa habari mngetusaidia labda kutufikishia habari hizi, kama wenye viti tumekuwa tunashindwa tuingie mlango upi au tufike ofisi ipi na sisi tukazungumza ya kwetu kwamba jamani, hili jambo limetokea hivi. Je, kukosana wewe na meya, sisi wenye viti wa mitaa tunaingiaje kwenye mchakato huo wakati sisi ndio tunawaongoza wananchi? Kwa hiyo hili limetupa wakati mgumu. Tungeomba tulione kimakini sana sana wanaoteseka ni wakina nani, na tungeomba labda wao kama wao wangekaa kwa pamoja, wangeangalia hili jambo hili wanalifanyeje, wanalimaliza vipi, ili sisi tuendelee kujenga majukumu ya wananchi.
Naam. Na katika hilo swala yametokea yote ya kutokea. Je, kwa wewe kama kiongozi mwenyekiti, umechukua hatua gani kuweza kuwafikishia ujumbe wananchi wako ukiachana kuweza kuongea na vyombo vya habari?
Baada ya kusikia haya maneno hayo, kwa sababu ilikuwa ni vigumu kwamba tuitishe mkutano kwa sababu ikaonekana tumetishiwa. Kwa hiyo tukawa na hofu kidogo kwamba tushukuru madiwani waende kule wakakae, majibu atakayotoka kule nayo waje nayo watuambie kwamba wameongea vipi, ili sisi tupate habari kwa hapa wananchi. Isitoshe pia tumekaa na wajumbe na mabalozi wetu, tumekaa nao tumewaelekeza kwamba bwana, yaliyojitokeza ni haya na haya na haya, na tunaomba uvumilivu, tusifanye vurugu, tusije tukaingia kwenye matatizo ambayo hayafai. Kwa sababu aliyekuja kutamka maneno hayo inaonekana katumwa na mkuu wa nchi, kwa sababu yeye ni mwakilishi. Sasa kama mwakilishi amemtuma mtu, amekuja amesema hivyo, tayari kuna kitu anajivunia. Kwa hiyo kama si hali ya chini, tungejua ofisi ya kwenda sasa, kama si wenye vitu wa mitaa kwamba sisi jamani, kama tumeonewa tuingie ofisi ipi? Kwa hiyo tulitaka tupate mlolongo huo sasa, tungefika kwenye ofisi kwamba ninyi kama tatizo limewakwaza mfike kwenye ofisi fulani. Tungekuwa na wajibu mzuri, tungefika kwenye ofisi fulani tuzungumze mambo yetu ili tupate majibu sahihi.
Kuna kitu kidogo mliuliza hapa kwa mwenyekiti mwenza, nilitaka nijaribu kuliweka sawa. Kwanza sisi wenye viti, naomba ili waandishi wa habari mjue, sisi wenye viti ili tupate wenyekiti tumedhaminiwa na chama, kwa sababu Tanzania hatujawahi kupitisha sheria ya mgombea binafsi. Kwa hiyo kwanza kwenye mfumo huu wa vyama vingi tayari sasa hivi tuna halmashauri nyingi. Kwa hiyo tuna kurugenzi ambayo inashughulikia masuala ya bunge na halmashauri. Kwa hiyo mpaka dakika hii jambo la Tunduma liko linajadiliwa na limekaliwa kwenye kitengo hicho. Kwa hiyo mwenye mamlaka ya halmashauri hizi, na kwa sababu chama kina wanasheria wanashughulikia jambo hili, kwa hiyo watatueleza huko mbeleni nini kifanyike. Lakini kwa sasa hivi tunategemea kabisa kwamba wako kwenye mazungumzo kwa mujibu wa kanuni za halmashauri kwamba mkuu wa wilaya yuko chini ya mkuu wa mkoa. Kwa hiyo tunavyosema sasa hivi bosi wake wa mkuu wa wilaya ni mkoa, nadhani jambo hili liko kwa mkuu wa mkoa. Baada ya majibu hayo basi tutasikia maelekezo kutoka ngazi husika iliyotudhamini nini kifanyike.
Naam. Na sasa tunataka tumwezeshe Mtanzania ajue, maana ndio wanajua kwa mwenyekiti, kwa mwenyekiti. Hebu tuambie mwenyekiti ni nani na ni nini majukumu yake?
Tunapozungumza mwenyekiti tunamkuta kwenye Kwenye vitabu ambavyo vimeundwa lakini kutokana na katiba. Katiba yetu iko wazi. Ukisoma hii ndio kitabu kikuu hiki. Kitabu kikuu cha nchi ambayo ndio katiba yetu inatuongoza. Ukisoma kwenye sheria za mitaa, kwenye serikali sheria za mitaa, serikali za mitaa kwenye sheria namba 184 namba 15 ibara ya 50 imeeleza, naomba ninukuu ili Watanzania wajue kwamba hatujakaa hapa kwa bahati mbaya kwamba kuna mtu anaweza akaamua tu asema tokeni na tukatoka. Ukisoma kifungu cha 145 kifungu kidogo cha kwanza inasema kutakuwa na vyombo vya serikali za mitaa katika kila mkoa, soko, wilaya, mji, kijiji katika Jamhuri ya Muungano ambavyo vitakuwa vya aina na majina yatakayowekwa na sheria itakayotungwa na bunge au na baraza la wawakilishi. Kienda kifungu cha pili kidogo inasema bunge au baraza la mawakilishi kadri itakavyokuwa litatunga sheria itakayofafanua utaratibu wa kuanzisha vyombo vya serikali za mitaa, miundo na wajumbe wake, njia za mapato na utaratibu wa utekelezaji wa shughuli za vyombo hivyo. Ukienda kwenye ibara ya 146 kifungu kidogo cha kwanza sema madhumuni ya kuwepo serikali ya mitaa ni kupeleka madaraka kwa wananchi, na vyombo vya serikali za mitaa vitakuwa na haki na mamlaka ya kuwashirikisha wananchi katika mipango na shughuli za utekelezaji wa maendeleo katika sehemu zao na nchini kote kwa ujumla. Kifungu cha pili kidogo, bila kuathiri maelezo ya jumla yaliyomo katika ibara ndogo ya kwanza. Ibara hii, kila chombo cha serikali za mitaa kwa kuzingatia masharti ya sheria iliyokianzisha kitahusika na shughuli zifuatazo. A, inasema kutekeleza kazi za serikali za mitaa katika eneo lake. B, kuhakikisha utekelezaji wa sheria za ulinzi na wananchi. C, kuimarisha demokrasia katika eneo lake na kutumia demokrasia kuhakikisha maendeleo ya wananchi. Sasa swali lako lilikuwa ni la msingi kutaka kujua kwamba serikali za mitaa zimeanzia wapi. Ukisoma katiba imesema serikali za mitaa zimeanzia kwenye ofisi za mikoa, wilaya, miji, ambako tunawakuta madiwani na watu wengine na wenye viti kwenda chini huko. Lakini kwa mamlaka hii ukimwangalia mwenyekiti wa serikali unamkuta anahusika moja kwa moja na ofisi ya mkuu wa wilaya. Hahusiki na hawajibiki kwa mwenyekiti wa mji. Na ndio maana chaguzi zake, chaguzi ya mwenyekiti iko tofauti. Wakati tunavunja halmashauri, tunapokwenda kwenye uchaguzi tunaondoa madiwani miezi mitatu ile ya uchaguzi, anayebaki anafanya kazi na watumishi ni mwenyekiti wa mtaa, ndiye anayeshughulika na mambo ya ulinzi na shughulika na mambo mengine yote na wananchi huko chini. Kwa hiyo huyu mwenyekiti hajakaa kwa bahati mbaya. Lakini ukisoma pia, tukirudi hapa kwenye katiba, ukasoma kwenye serikali na watu, sheria namba 184 namba 15 ibara ya 6. Ukiingia kwenye kifungu cha 8 kifungu kidogo cha kwanza inasema Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni nchi inayofuata misingi ya demokrasia na haki kijamii, na kwa hiyo imesema wananchi ndio msingi wa mamlaka yote, na serikali itapata madaraka na mamlaka yake yote kutoka kwa wananchi kwa mujibu wa katiba hii. Lakini ukienda B inasema lengo kuu la serikali litakuwa ni ustawi wa wananchi, ambao sasa umetuweka hapa kutaka kuona maamuzi haya ambayo yameamuliwa leo yanaweza kuwa ni ustawi wa wananchi kwa mji wa Tunduma. Lakini ukienda C inasema serikali itawajibika kwa wananchi. Lakini jambo hili linapofanyika, hawa wawakilishi wa wananchi wamejaribu kuwasikiliza wananchi wanasema nini?
Lakini ukienda kwenye D inasema wananchi watashiriki katika shughuli za serikali yao kwa mujibu wa masharti ya katiba hii. Kwa hiyo lengo kubwa la katiba hii kueleza kwamba kwenye kifungu kidogo inasema Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni nchi inayofuata misingi ya demokrasia na haki ya kijamii. Niliona ni vizuri tujue nchi yetu kwamba imejikita kwenye swala la demokrasia, ambalo sisi leo ndio fursa pekee inayotupa hapo kwamba tunaweza tukazungumza haya mambo kama wenye viti na tukaeleza umma juu ya nini wajibu wetu. Lakini niombe nisome hapa kidogo kwa sababu yawezekana watu wengi wasijue kwamba wenye viti majukumu yao yakoje wa mitaa. Mtaa ni nini? Mkutano unaoitwa wa mtaa unaitwa mkutano wa wakazi wa mtaa. Unafanyika kila baada ya miezi miwili. Na inasema vikao hivyo, yani kwa mwaka kuna vikao 6 kwa mwaka. Hivi ni vya mwenyekiti wa mtaa. Inasema mtaa ulivyo kwa kitongoji sio eneo la utawala, bali ni eneo la utaratibu tu ambapo mawazo yote hupelekwa kwenye kikata, yani ODC, na hatimaye halmashauri ya wilaya ama vijiji. Kwa maamuzi, wajumbe ni wakazi wote wa mtaa ambao wamefikisha umri wa miaka 18. Inasema sifa ya mtendaji wa mtaa meo ndiye mtendaji mkuu wa mtaa na atakuwa ni katibu wa vikao vyote vya mtaa. Sasa unapomuondoa mwenyekiti, unamwacha katibu afanye shughuli. Sijui kama katibu anaweza sasa atapata wapi watu hao. Lakini katibu huyu anasema kamati ya mtaa ambayo ina wajumbe 6. Huyu mwenyekiti uliyomsimamisha leo, ukumbuko na wajumbe 5 waliochaguliwa kama mwenyekiti, nao umewasimamisha. Sasa angalia shughuli ya hao watu 6 wanaokuwa kwenye mtaa ambao leo tunasema wasimame wasifanye kazi. Ina wajumbe 6 huchaguliwa toka miongoni mwa wakazi wa mtaa. Afisa mtendaji wa mtaa ni katibu wa kamati ya mtaa. Hujadili na kupitisha taarifa zote muhimu za mtaa ikiwemo mapato na matumizi. Kamati hii inaendelea kufanya kazi, kupanga na kuhakikisha upitishwaji wa ratiba za vikao vya mkutano na wakazi wa kamati ya mtaa. Kamati ya mtaa kupitia mkutano wa wakazi wa mtaa inaweza kupendekeza kwa halmashauri ya wilaya ili ifanyike afisa mtendaji wa mtaa meo aondolewe au achukuliwe hatua na kuwajibishwa. Sasa huyu mwenyekiti leo akifikia hatua akaona yeye anafukuzwa kwenye ofisi. Leo mwenyekiti hapa wa Majengo C amefukuzwa ofisini. Leo huyu mwenyekiti ana uwezo wa kuitisha mkutano kwa sababu anachaguliwa na wajumbe, wakakaa wakasema, mwenyekiti huyu mtu si hatuna imani naye, aondoke. Sasa sisi kama wenye viti ambao tunaamini kabisa viongozi hawa walichaguliwa na wananchi, hatutegemei kuhakikisha wananchi hawa Tunduma wanapata shida tena. Sasa mimi nimeongea sana, lakini naomba niongee katika swala la uongozi kwamba tunapozungumza haya lazima jamii inayotuzunguka ijue kwamba watu tuliowachagua ni viongozi wa aina gani kwa sasa. Lakini pia hata walioteuliwa wanataka watu waone hekima zao na busara zao. Wenzetu wanasema kuna sifa za viongozi na sifa hizo ziko 6. Sifa ya kwanza wanasema ni hofu ya kumwogopa Mungu, na sifa ya pili ni hekima, sifa ya tatu ni busara, sifa ya nne ni usikivu, lakini sifa ya tano ni kukubali kushauriwa na kukosolewa, lakini sifa ya sita ni unyenyekevu. Ikiwa wewe ni kiongozi na una sifa hizo, hakika unaoongoza watafurahia utumishi wako. Kwa bahati mbaya sana, siku hizi sifa muhimu kwa watu hizo huwa hawazitumii. Sasa kiongozi yoyote anayekosa vitu ni sifa sita nilizosema hapa, Ni lazima atatupeleka kwenye matatizo. Kwa hiyo rai yangu kama mwenyekiti wa mtaa ambaye niko chini kabisa huku, ninayetegemea kwamba lengo la serikali kuu, lengo la rais, kwa sababu ofisi ya TAMISEMI iko mikononi mwake, aliondoa, iko ndani ya ofisi yake. Na naamini kabisa mkuu wa wilaya wakati anafanya maamuzi haya, mtukufu sana rais wetu Magufuli, hii taarifa nayo tunazungumza hapa, tunafanya mikutano na wananchi wamechanganyikiwa, wanalalamika na hawajui nini kinachofanyika. Ni vizuri hekima itumike, busara itumike. Ukisoma barua ile iko wazi sana. Mkuu wa wilaya amelalamika, kifungu chake cha kwanza amesema kwa kuwa mwenyekiti wa mji anasema hanitambui mimi na mimi ndio image ya rais, ina maana rais hamtambui. Kwa hiyo na yeye ametumia mamlaka hayo kuambia watumishi wote ambao wanalipwa mshahara na wanaajiriwa kupitia ofisi ya rais wasisikilize maelekezo, maagizo, kusiwe na vikao vyovyote vinavyohusiana na posho yoyote ile kuanzia sasa. Ofisi mwenyekiti ndiye anailipia, na bahati nzuri vyanzo vyote unavyoviona hivi, vyanzo vyote unavyoviona viko hapa kwenda halmashauri. Halmashauri hakuna asilimia hata hii iliyoacha kwenye mtaa kwamba kuna hela yoyote inarudi inalipia pale. Wangesema hiyo ofisi inalipa halmashauri. Mwenyekiti ndiye anatafuta fedha ya kulipa. Kwa hiyo automatically ofisi huwezi ukaitafuta ni nani mwenye nayo, unaikuta moja kwa moja ni yeye mwenye kuchaguliwa na watu wake ndiye yuko pale. Lakini sisi kwa hekima na kwa kuwa hatuhitaji hata maandamano kwenye mji huu, tunataka kufanya kazi waliotutuma, ila wananchi ndio watakaopima nani analeta vurugu. Tumesema tuko tayari kuwapisha wafanye. Tutakaa nyumbani na muhuri, itakapofika sema gonga, njoo gonge na hapa mpaka utakapopatikana mwafaka. Lakini vinginevyo tutategemea sana muda ambao tumeutenga kufanya majadiliano. Kama hautakwenda, basi wenye dhamana na mamlaka waliotuweka kutupitisha tuwe hapa watatoa maamuzi. Kwa sasa tunaamini kabisa kwamba hatutakuwa tayari kugombana nao wala kupishana nao. Tutatii maelekezo yao, lakini pindi itakapofika atagonga muhuri wake, yule atanitafuta mwenyekiti, nitagonga. Niwe nje, niwe nyumbani.
Naam, sasa tunataka kufunga mjadala. Nini maoni yako, ushauri wako ili kuweza kupata suluhu na kuweza kuendeleza mji wa Tunduma na maendeleo ya mji wa Tunduma yafikie malengo ya wananchi waliotarajia na serikali pia ilivyotarajia?
Mimi niombe tu katika sifa sita hizi za viongozi, naamini mkuu wa mkoa aliletwa kwa sababu ya watu hawa kwenye mkoa wake, lakini pia mkuu wa wilaya aliletwa hapa kwa sababu ya Wanatunduma. Ni mategemeo yangu kwamba kulingana barua yao ilivyo, na wasihi sana wakae wajadiliane na wajumbe ambao wametumwa, na wahakikishe kwamba wanaambizana pale walipopishana, ili sisi tusonge mbele kwa sababu ya kuhakikisha tunafikisha haya ambayo wananchi wanayataka. Hilo ndio ombi langu. Lakini ombi hili ninaomba limkute sana mkuu wa mkoa, kwa sababu ndio mwenye mamlaka sasa ya kuweza kuwakutanisha kati ya mkuu wa wilaya, Mheshimiwa Meya na wajumbe wengine watakaojadiliana kwa upande wa serikali. Wakati huo tunaamini chama kitatoa maelekezo pindi itakapofikia hakuna maelewano. Lakini mimi nawaombea sana Mungu awasaidie katika hili na hakikisha wanafikia mazungumzo yaliyo mazuri, kwamba meya ajue nini wajibu wake, lakini pia mkuu wa wilaya ajue nini wajibu wake juu ya watu hawa ili waweze. Na lengo la rais kumleta mkuu wa wilaya Hakutegemea kuleta kwa ajili ya kwenda kutengeneza haya, alitegemea kufikisha huduma iliyo safi. Kwa hiyo wakati huo wa nafasi yake alionayo mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya wajue kwamba wao ndio sehemu ambayo unaweza ukatukanwa, unaweza ukadhalilishwa, unaweza kufanya jambo lolote. Wanasema katika nafasi za uongozi, uongozi ni, wanasema ni nguzo ya kamasi. Ukienda kule Singida wanakwambia kuna vile vinyumba vidogo vidogo vile vinavyoundwa hivi, kuna mti katikati, ukishapika moshi ule unajaa, kamasi zinatoka, zikitoka ukitoa unashika pale. Kwa kiongozi ni nguzo ya kamasi, kubali kuchafuliwa, lakini simama kuhakikisha unafikisha huduma ya watu. Kwa wameletwa hapa, watasemwa, watatukanwa kwenye mitandao, watafanya kila kitu, lakini wajue kwamba ndio sifa ya kiongozi namba moja. Kipimo chao kwa muda waliokaa madarakani ni huu mtihani walionao. Baada ya kusema haya, ninawashukuru sana.
Asante. Mimi naitwa Mr. Milion Pila, mkazi wa mji wa Tunduma.
Nini ushauri wako? Nini kilio chako na sauti yako?
Kilio changu ni kweli kwamba sasa hivi tumeambiwa kwamba tumetolewa ushirikiano kati ya serikali za mitaa, watendaji, wananchi. Kama sisi watu wa chini tunapata shida sana. Kwa nini tunapata shida? Watu tunahitaji tupate pasipoti za kusafiria. Mtu anakuja kuomba barua kwa afisa mtendaji, amefungiwa ofisi. Kwa sababu serikali nani, taarifa zilizopo ushirikiano haupo. Na yule mtendaji alikuwa anapatikana kwenye ofisi ya serikali ya mtaa ya mwenyekiti ambayo niko chini ya mwenyekiti. Kama huyu mkuu amesema hana ushirikiano nao, huyu atakuwaje na mtu ambaye amewekwa na yeye? Basi chukua watu wako, lakini watu wetu wanapata shida. Sisi kama wananchi tunapata shida, lakini tunamuomba huyu aliyoko mbele yetu, kama kule ni mtu ambaye anaangalia mbele, afike mahala akali ajifikirie hili jambo anakolipeleka si kuzuri, kama ni itikadi za vyama vyetu au labda ni nini, lakini tunachokiona sisi wananchi anachotutendea sio kizuri.
Nini ushauri wako kwa pande zote mbili?
Pande zote mbili, ushauri wangu ni kwamba wakae mezani waweze kulijadili swala, warudishe haraka iwezekanavyo huduma kwa wananchi, ili wananchi waweze kupata haki zao za kimsingi. Ninavyosema haki za kimsingi ni kwamba mpaka dakika hivi ulinzi shirikishi haupo ndani ya mitaa yetu, kwa sababu watu wameegamia upande fulani na upande wa pili. Mimi kama mwananchi ambaye nilikuwa upande huu, leo nasema basi fanyeni nyie na nyie basi pande. Tunapokwenda siku nzuri, tutafika mahala tubaguane hadi kwenye misiba, jambo ambalo sijalipenda kabisa. Naomba tu hawa watu kama kuna tofauti ambazo zinaweza zikamalizika, basi wakae mezani haraka iwezekanavyo, ili wananchi turudishe huduma yetu vizuri.